The word does not bring sin.
Maana dhambi ndio giza.
Yes.
Neno linapokumulika mwangalie mweupe pe.
The word lightens you and makes you see that.
Mm-hmm.
Kwa nini hamjawahi kusikia duniani wakisema yule mwepesi?
Haven't you seen that? That person is easy.
Hamjawahi kusikiaga?
Mm.
Kama hamko duniani mseme tu, nyie mko rohoni.
If you're not in the world, you should say, in the spirit.
Tuko rohoni.
Hamjawahi kusikia?
Have you ever seen?
Tumesikia.
Nani? Yule? Yule mwepesi yule.
That person is easy.
Unafikia wanaangalia nini?
Mm.
What do they look?
Na wao katika ulimwengu wao
In the spiritual
Yes.
wana namna huwa wanamwangalia mtu.
world, that's how they see a person.
Na kuna mtu kabisa wakimwangalia hapana, huyu bwana hatumwezi.
And when they look at a person, this person is
Mm.
Anaonekana mdogo kwa nje, lakini
impossible. He's small on the outside, but tough.
Zito.
na kwa kawaida huwa
Amen.
And the normal thing, they're
hawawawezi watu wenye neno la Mungu tu.
Hallelujah.
incapable to encounter people with the word.
Sio maombi, neno la Mungu tu.
It's the word of God.
Na kisa nyingine unaweza ukawa mwombaji mzuri, lakini huna neno, unalalamika na kunung'unika ndani yako.
You might be a good prayer, but you don't have the word.
Wakikuangalia kwenye ulimwengu wao wanasema huyu.
When they look at you, they say that this
Nishaiwaambiaga wengine, nikamwambia wengine hapa mmeenda kwenye mitaa.
so people that went in the streets.
Mlipoingia tu kwenye mitaa wakawajaribu kidogo.
When you entered in the streets, they tested you, and
Alafu hawajawaletea wale vigagula.
they did not bring those
Wamewatafutia watoto wadogo wa kucheza naye.
find small people to play with them.
Wanaletea watoto tu kwamba hivi kwa unapiga kelele na huyo? Hebu mtumie Jiani hapa. Kajiani kanaenda kanacheza cheza naye ndani.
Send Gian there. Gian goes there and play there.
Alafu naye kazi yako kukemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
And
Kajiani kenyewe hata hilo jina la Yesu akashtuki. Nini? Wameangalia.
Yes.
they have looked.
Una vina, una mapana, una marefu.
Do you have the level? Do you have the depth?
Kama una
Mm.
You have.
wanakupiga tu kama danadana. Usiku anakuchukua huyu, jioni anakuchukua yule.
Night takes you this one, night takes someone else.
Sasa kila ukilala mwenzetu wewe unaota unafukuzwa, mara unapaa.
You dream or you chase or you fly.
Jaza neno la Mungu ndani yako.
Hallelujah.
Weka neno la Mungu ndani yako ili
Yes.
Bring the word of God to see that
uone kama watashuka.
Hallelujah.
if they come down.
Unaendaje kula nao?
Mm.
Mnakaa mahali pamoja, mnakula, mnakula usiku kucha.
You're going to get and sit in place, wake up and see the stomach is
Ukiamka asubuhi tumbo imejaa, unasikia kichefuchefu.
Mm.
filled, the feeling nausea.
Awamo humu.
They're not here.
Humu awamo.
Wapo kizuri.
They're not here.
Awamo humu.
They're not here.
Kizuri.
Wote wameenda huko.
They've gone there.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Praise the Lord.
Tusalimiane hewani, haleluya.
Amen.
Mwambie mwenzio jawa neno, maana neno lina nguvu ya kukushindia majaribu.
To your neighbor to be filled with the word of God, because the word has power.
Neno lina nguvu ya kusababisha uzima ndani yako.
The word has power to bring life in your life.
Mwambie jaza neno la Mungu.
The word of God.
Neno la Mungu ndani yako.
Hata kama ni chungu kama chloroquine, meza
Even if
Yes.
tu.
it's bitter,
Kwani si walikuwa wanatuandikiaga zile chloroquine zao?
Ndio.
they gave us.
Wanasema meza 4 jioni, kesho tena 4, afu tena 2.
Take four in the evening, take four,
Mm.
Zilikuwa 4 4 2 au 4 4 4 2.
then four.
Wanajua wale wa zamani. Nyie wa sasa hivi kizazi cha Gen Z mmekutana wapi na chloroquine nyie?
They know the past people. This generation of Gen Z, how we met chloroquine.
Tuacheni wenzenu tuliokunywa chloroquine.
Leave us who have drunk chloroquine.
Amen.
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 Lakini tulikuwa tuna meza. Ni chungu, unatafuta ugali unaweka katikati.
We should drink. It's bitter. You're finding it with the
Alafu ndo na meza kale katonge. Lakini tulikuwa tuna meza. Maana hakukuwa
Amen.
but we used to swallow it because there is
na dawa nyingine isipokuwa hiyo.
Yes.
Na
no other
Yes.
sasa hivi neno la Mungu hata kama ni chungu, tafuta kaugali,
medicine than it. And if the word of God, find
Mm.
weka kaugali katikati, tafuta steak wewe meza.
it, find stick porridge and put it inside, then swallow it.
Yes.
Saa unakameza kanakuwa kama kanakaba,
The time you swallow it,
Yes.
lakini hapo mbele katakusaidia.
Ndio.
but it will help you there for
Amen.
Usikubali siku yako ipite hujadumbukiza katonge kaugali wa neno,
You should not go your day. You have not put,
Hallelujah.
kwa sababu neno linasaidia kuliko hiyo simu yako ambayo imekufanya umekuwa
because the word helps you than the phone that makes.
Yes.
mpendwa.
Yes.
Jamani, hamna kitu kinakausha watu kama simu.
There's nothing that dries people than the phone.
Awamo mwenye simu. Simu za kupiatira zote hazipo hapa ndani.
Smartphones are not here.
Haleluya.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Watu wanakaa kwenye simu mpaka usiku saa 8.
People on the phone.
Ndio.
Yuko kwenye simu. Muulize unaingiza nini?
What do you put?
Hasikilizi mahubiri, hajifunzi chochote kinachoongeza ufahamu wake, lakini yuko na simu.
Not listen to preachers. They do not listen to anything that increases.
Na hichi kizazi cha sasa hivi, Bwana asifiwe.
In this generation, praise the Lord.
Amen.
Nataka niwaambie watoto wa Mungu, hakuna mahali tunakoweza kuvuka
I want to tell you that
Yes.
there's no way we're going to pass in the
na ulimwengu tulionao sasa hivi
Yes.
generation we have if you don't have the
kama hauna nguvu ya neno la Mungu.
Hallelujah.
Lazima nguvu ya neno la Mungu ikae ndani yako.
power of God. The power of the word must stay
Amen.
Hata kama wewe ni mlevi wa zile nini mnacheza kwenye simu,
inside you. Even if you drunk out
magemu, jipe
Mm.
of games,
nafasi, jiwekee
Mm.
give yourself time, Give yourself time.
muda, Nitacheza game dakika 10, nitasoma neno dakika 10.
I'll play game 10 minutes. I will read the word of God 10 minutes.
Hakikisha kila siku unafanya hivyo.
Amen.
Mwisho wa siku utajikuta nguvu ya game inamezwa
Make sure.
Yes.
na dakika 10 za neno la Mungu.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Amen.
Sio rahisi kuanza kuacha ulivyovizoea kwenye simu
It's not easy to leave what
Mm-mm.
ama ulivyovizoea kwenye mazingira yako kama
you're used to do with phones
Yes.
hujaanza taratibu.
if you're not starting
Hallelujah.
Na ndio maana shetani anajua kwamba ukijua hii nguvu,
slowly. That's why the devil,
Mm.
hii nguvu itakutoa.
if you know the power of the word,
Mm.
Anakutia na wewe kiwewe, unabaki kueuka na vitu vinavyoelekea huko duniani ambavyo vina ukomo, lakini neno la Mungu halina ukomo. Bwana Yesu asifiwe.
praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Tunaona uhai wa neno katika kitabu cha Isaya.
You see in the book of Isaiah,
Isaya 55
Isaiah chapter 55,
mstari wa 10 na wa 11.
verse 10 to 11.
Isaya 55 10, 11.
Biblia inasema, maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma.
Unamsikia anachosema?
Amen.
Bible inasema hivi, hili neno limefananishwa na mvua.
The Bible says, this word is compared as rain.
Maji yanayoruhusiwa kutoka huko juu hayarudigi bila kuzalisha.
When the water is allowed to come from up, it does not return without
Na neno la Mungu linapoachiliwa kwetu,
the word of God.
Yes.
When it's looked into us,
kazi yake ni moja,
Mm.
its purpose is only
kufanya visivyokuwepo kuwepo,
Hallelujah.
to make things which are not there,
kufanya visivyoonekana kuonekana.
to do things which are not seen.
Hallelujah.
Kama mvua, mradi ardhi ipo,
As the rain,
Yes.
acha mvua inyeshe.
as long as the
Amen.
Mradi ardhi ipo,
land is there, as the land is
Yes.
acha neno liingie.
there, let the word become.
Hallelujah.
Mradi ardhi ipo ambao ni moyo
Yes.
As long as the land is
wako,
Mm.
there, which is your heart,
acha neno liingie.
Hallelujah.
Neno linavyoingia
let the word become inside.
Yes.
When the word comes inside,
vinazaliwa visivyokuwepo, ambapo
Hallelujah.
produce things are not there, when the birds
ndege walipita wakaachilia mbegu hapo.
Amen.
Oh my Lord.
one left the seeds there.
Hallelujah.
Hivi ndio nguvu ya neno inavyofanya kazi.
This is the power of the God that
Hallelujah.
Bible inasema hivi, hili neno lililotumwa
does work. The Bible says, this word which is sent,
Mm.
likishuka hapa chini lazima lifanikiwe
when it comes here,
Yes.
it must for it to accomplish
katika kila jambo lililotumwa kufanya.
Amen.
what it's supposed to do.
Lazima lifanikiwe.
It must accomplish.
Yes.
Ndio maana nilisema neno
Mm.
That's why I said the word is not
halina kizuizi.
Hallelujah.
limited.
Kama limetumwa kumfanikisha mtu,
Uh-huh.
If it's sent to accomplish somebody, it must
lazima limfanikishe mtu.
Amen.
accomplish them.
Kama limetumwa kumtoa mtu
Yes.
If it's
Mm.
matopeni na kumweka kileleni,
sent to move someone from the mud and
Yes.
lazima lihakikishe limekutoa matopeni na
put it in the pit, it's a must for it to
Hallelujah.
kukuweka kileleni.
move it from the mud and
Amen.
Kama limetumwa kukuvalisha nguo, neno
put you into the pit. If it's sent to
Yes.
linakuvalisha nguo.
clothe them to you, it will
Hallelujah.
Kama limetumwa kukupa kibali,
clothe them to you.
Yes.
neno linakupa kibali.
Amen.
Kama limetumwa kukufanya kuwa mkuu, linakufanya kuwa mkuu.
It's sent to put you mighty, it makes you mighty.
Yes.
Halitarudi hapo juu mpaka
It will not return
Hallelujah.
umefanikiwa.
Yes.
until you have success.
Na likirudi linarudisha majibu kwamba amefanikiwa,
When it comes, it sends results that was
Amen.
nimefanya kama ulivyosema.
accomplished. It has done
Yes.
Oh my Lord, my God.
like what said.
Nasema hivi, hii
Mm.
I said that this is the
ndio nguvu ya neno. Ni kama
Glory.
power of the word.
mvua inavyonyesha,
And like rain,
Uh-huh.
ni kama mvua inavyomwagika.
like rain, how it falls,
Uh-huh.
Lazima izalishe.
Yes.
it's a must for it to produce.
Kama kuna mbegu za miba itazalisha miba.
Ndio.
If there's the seeds of things,
Kama kuna mbegu za tini itazalisha tini.
Yes.
Kama kuna mbegu zozote itazalisha kile
the seeds will
Amen.
kilicho.
germinate.
Ndivyo ambavyo neno la Mungu linavyoingia ndani yako.
That's how the word of God,
Hallelujah.
Ndivyo ambavyo nguvu hii inafanya kazi.
that's how the power does.
Yes.
Unapoliingiza,
Mm.
When you put it inside, when you put it
unapoliingiza,
Yes.
inside,
unaweza usione unapoliingiza
you might not
Mm-mm.
kwamba linafanya nini.
see how you put it, what it does.
Uh-huh.
Unaweza usione kwa sababu kinachokifanya huwa hakishikiki.
You might not see, because what it does, it's not touched.
Kweli.
Linapoingia kile kinachofanyika huwa hakina rangi.
When it enters, what is done, it's
Yes.
Lakini nataka nikuhakikishie,
colorless. I want to tell you,
Mm.
hakuna ambacho kimekusudiwa
Yes.
there's nothing that is,
kutokea kwako 2025 kisitokee kama umeamua kuachilia hiyo nguvu ya neno la Mungu, kwa sababu hiyo nguvu ya neno la Mungu
Amen. Hallelujah. Yes.
because the power of the word,
itayafanya
Mm.
it will do things.
maisha ya matasa
Mm.
The life of the barren
kukumbatia watoto.
Mm.
to give birth.
Oh my Lord, nazungumza na mtu mmoja.
Hallelujah.
I'm speaking to someone.
Hiyo nguvu ya neno
Yes.
The power of the word, it will make a person who has no direction to have
itamfanya mtu aliyekosa mwelekeo kupata mwelekeo mpya.
Uh-huh.
direction.
Hiyo nguvu ya neno
Yes.
The power of the word, it will make someone
itamfanya mtu aliyechokwa kutakiwa na watu tena.
Yeah. Yes.
Oh, ninaongea na mtu mmoja
again.
Hallelujah.
mahali hapa.
I'm speaking to someone
Hii ni nguvu ya neno tu.
This is the power of the power of the
Ni nguvu ya neno tu.
Yes.
word.
Hakuna mbadala. Hapa hakuna maji, hakuna mafuta.
There's no substitute here.
Ni nguvu ya neno tu.
There's no water or oil. It's the power
Hallelujah.
Ina nguvu ya kufanya jambo ambalo.
of the word. It has the power to do things.
Ona shetani alivyompuuzi na mjinga.
See how the devil
Akatufanya sisi hatuna akili.
has done. He's make us foolish.
Tutoe macho yetu kwenye neno, tuweke macho yetu kwenye maji.
To remove our eyes onto the word, put our eyes onto water.
Oh, akatufanya sisi wapumbavu, tutoe macho yetu kwenye neno, tuweke macho yetu kwenye mafuta.
He's made us foolish to remove our eyes onto the word and put our eyes onto oil.
Kwa sababu kwa kawaida
Yes.
Because in reality, when we give you a substitute,
tukikupa mbadala, unatoa macho yako kwenye neno,
you remove your eyes onto the word
Yes.
unaweka macho yako kwenye
and put your eyes
Yes.
tulichokupa.
in something that you've given you.
Yes.
Sikatai kwamba tunaweza kuvitumia, lakini sio neno la Mungu.
I do not refuse that you can use them, but it's not the
Yes.
Hivi havifanyi, ni
word of God. They do not
Yes.
neno la Mungu linafanya.
do things. It's the word
Yes.
Kwa sababu neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Ufunuo 11:6 ya kwamba tuna uwezo wa
of God that does. Because the word of God says that in the book of Revelation 11 chapter 6,
Yes.
kubadilisha haya maji
Yes.
have the power to change the water, to change the blood of God.
yakawa damu ya Yesu. Neno linasema
Yes.
The word says we have the ability to change the water to be the blood of Jesus.
tuna uwezo wa kubadilisha haya maji yakawa damu ya Yesu, lakini anasema na mkiyabadilisha kuwa damu ya Yesu, yafanyeni kuwa pigo,
And he says that, and when you change it into the blood of Jesus,
Yes.
mpige kila mtakapo.
to be
Yes.
Ni neno kwanza liingie kwenye maji, liyafanye maji yawe damu ya Yesu, alafu ndio uweze kutumia.
to enter the water and make the water to be the blood of God and use it.
Yes.
Naongea na mtu.
I'm talking to someone.
Amen.
Naongea na mtu hapa.
I'm talking to someone.
Amen.
Haleluya.
Praise the Lord.
Amen.
Sasa akili zetu zisikae kwenye vitu.
Our mind should not stay in things.
Akili zetu zikae kwenye msingi.
Our mind should be on the foundation.
Yes.
Na msingi wetu ni neno la Mungu.
And our foundation is the word of
Hallelujah.
Hapo ndipo nguvu zetu hupatikana.
God. And He is where our power will be found.
Hallelujah.
Hapo ndipo nguvu zetu na uhakika wa maisha yetu ilipofichwa.
And He is where and our assurance of our life is hidden.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Praise the Lord.
Naongea na mtu asubuhi ya leo.
I'm speaking to someone. Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
He says that even as the rain, it
Anasema kama vile mvua ishukavyo
Yes.
comes
kutoka mawinguni kuja kwenye ardhi.
from the clouds to the land.
Hallelujah.
Anasema hakuna namna hilo neno litashindwa.
This is nothing.
Yes.
The world is going to be limited.
Nataka nikupe kazi ndani ya wiki hii.
I want to give you the work in this week.
Yes.
Tafuta neno lako kwenye Biblia,
Aha. Aha.
Find your word in the Bible.
alafu kali apply kwenye jambo lako.
Yes.
Go apply in something.
Wiki hii tafuta neno hili,
This week, find one word
Moja.
alafu kali apply kwenye jambo ambalo
and go apply it in
Yes.
liliwahi kushindwa.
something that was
Yes.
Nenda kaliseme hilo jambo,
impossible. Go and say
Aha.
kaliseme hilo neno
that thing. Go say that
Aha.
mara 3 kwa
word 3 times
Yes.
siku, kama
Yes.
per day.
kidonge cha hospitali.
Yes.
Asubuhi ukiamka, liambie hilo jambo, hilo neno la Mungu.
Medicine in the hospital. And when you say the word of
Yes.
Mchana ukishamaliza kula, liambie hilo jambo, hilo neno la Mungu.
God. After eating, say that thing, the word of God.
Usiku ukitaka kulala, liambie hilo jambo, hilo
Before sleeping,
Yes.
neno la Mungu.
say that thing, the word of God.
Yes.
Usiombe wiki hii.
Do not pray this week.
Naongea na watu.
I'm talking to people.
Glory.
Wiki hii katrai, kajaribishe.
This week, go try it.
Amen.
Go try it.
Haleluya.
Amen.
Praise the Lord.
Kama umeamka asubuhi labda na neno lako,
If you wake in the
Aha.
Bwana ndiye mchungaji wangu,
morning, that word.
Hallelujah.
sitapungukiwa na kitu.
Yes.
Ukiamka asubuhi, jiweke kwenye malango yako, sema
When you wake up in the morning,
Yes.
Bwana ndiye mchungaji wangu,
put yourself in the doors and say, the Lord is my God, and
Yes.
sitapungukiwa na kitu.
nothing is going
Hallelujah.
Nenda kwenye kazi zako.
to happen. Go to your work.
Ndio.
Ukirudi mchana ukimaliza kula, jiambie Bwana ndiye mchungaji wangu,
Say the God is my
Yes.
sitapungukiwa na kitu.
Hallelujah.
Jioni ukitaka kulala, sema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa.
Yes.
Ishi hilo neno kwa wiki nzima, alafu uone nini kinaenda kutokea.
Word in the whole week. See what is going to happen.
Oh my Lord, jaribu uone, kwa sababu neno likiaplaiwa.
Try and see. The word is applied.
Umeshawahi kuloweka chia seed?
Yes.
Mnazijua chia seed?
Yes.
Have you ever put your seed in water?
Umewahi kuchukua mbegu za chia seed?
Have you put your seed in water?
Umewahi kuzichukua?
Ndio.
Umewahi kuloweka?
Look at them in water
Ukaona zilivyo?
Yes.
and see how they are.
Zinafanyagaje?
Mlenda.
What do they do?
Chia seed ukizichukua hivi mkononi ni chache.
Chia seed, when you look at them, the few,
Chota tu na kijiko kidogo, ni chache.
Yes.
Ziweke kwenye kaglasi.
put it in a glass.
Glasi inaweza ikawa ya robo nani ile, uweka mle.
Ndio.
Alafu chukua maji, dumbukiza kwenye ile glasi.
Put it there. Put water, put it inside it.
Jipe dakika 40.
Give yourself 40 minutes.
Alafu rudi kuangalia chia seed zikoje.
Then go look onto chia seeds.
Utagundua zimeumuka zenyewe, zimejaa karibu glasi.
You see that they've enlarged.
Hivi ndivyo neno likiingia ndani yako,
That's how, when the word of God inside you,
Hallelujah.
linavyoingia ni kama mbegu ya chia seed, lakini inavyoingia ndani yako, yani inachotafutiaga mlango wa kuingia,
it's like a seed, like chia seeds. When it enters inside you, when it
Yes.
alafu ikiingia kule ndani inaenda kujiumusha.
finds the door to enter, when it enters inside, it's going to enlarge itself.
Yes.
Naongea na watu.
I'm speaking to people.
Shida yenu mko rohoni sana.
The problem with you is in spirit.
Shida yenu mko rohoni sana.
You're in spirit.
Haleluya.
Amen.
Praise the Lord.
Naongea na mtu hapa.
I'm talking to someone.
Hallelujah.
Naongea na mtu hapa.
I'm talking to someone.
Amen.
Am I understood?
Ninaeleweka watumishi wa Mungu.
Amen.
Ninaeleweka.
Am I understood?
Amen.
Hili ndilo neno.
Yes.
That word.
Hii ndio nguvu iliyoko ndani ya neno.
This is the power inside the word.
Linaingia chache, lakini linachoenda kufanya.
It enters you. But what it does inside, you might tell someone,
Unajua, huwezi mwambia mtu acha dhambi
Kweli.
don't do sins and leave them.
na akaacha, atakufurahisha tu.
It will, he or she will make you happy.
Au watoto mjini wanasema atakupanga
Kweli.
Or he will arrange you.
mbele yako, atakuwa mshwari.
Will be fine.
Hata wewe mwenyewe ni shahidi. Kwani mara ngapi
Kweli.
You're also the witness.
umeshindwa?
Mara nyingi.
Mara ngapi umeshindwa?
How many times?
Mara nyingi.
How many times?
Lakini pindi ulipolipa neno nafasi,
Yes.
The time you give the word a chance.
kuna namna ambavyo kiu iliondoka yenyewe,
Hallelujah.
Is how the thirsty left himself.
wala hakuna mtu aliyekusimamia.
Kweli.
There's no one who stood unto you.
Binti yangu mmoja anasema, mimi mama nilikuwa silali, lazima niangalie picha za pono ndio usingizi uje.
I used not to sleep without watching pornography for me to sleep.
Silali, kiu niliyokuwa nayo, lazima usiku nifungue picha za pono niangalie.
I do not sleep. What I wanted. I must open it if it's night and looks
Na anaangalia mpaka usingizi unamchukua
Yes.
until the sleep takes me.
akiwa mlokole. Nikamwambia rahisi sana, acha tuingize neno.
It's very easy.
Yes.
Let us put the word.
Tukaanza kuingiza neno taratibu, na haummezeshi mtu 1 lita kwa sekunde.
We start putting the word slowly.
Mwache anywe hata kifuniko kimoja
It's not 1 liter per second.
Kweli.
Just put one button.
aende. Wewe jiambie hiyo ni mbegu ya chia seed.
Yes.
Tell yourself that's a seed.
Anywe tena mbegu, anywe tena kifuniko kingine wakati mwingine, aende mbegu ya chia seed.
Give him another one.
Nikwambie leo hii yule binti
I'm telling you today,
Yes.
anasema sijui kiu ilishia wapi,
that lady, I don't know. Holy
Ndio.
sijui,
thirsty went away. I
Yes.
siwezi kueleza, kwa sababu ndani yake amejikuta yeye mwenyewe ndo amechukia.
don't know. I cannot explain because inside her, she found herself has hated.
Amen.
Ndio maana nawaambia hivi, hata wazazi mliomo humu ndani, usimpige mtoto.
I want to tell you that the parents who are here, do not hit a child.
Wewe acha tu, endelea kuweka neno ndani yake.
Yes.
Put the word of God inside your Say the word inside the word.
Sema tu neno kama vile mtu anayetupa mbegu.
Uh-huh.
Mwaga tu huko kwenye hilo shamba.
I throw the seed.
Unafikiri hazingii?
Just put on that ground. They
Zinaingia,
Yes.
enter. They
zinaingia.
Amen.
enter.
Leo hii kwako atajifanya ngangari, lakini mbegu hazitoki.
Yes.
Hazitoki.
Amen.
Mimi nilikuwa namsimamia kijana wangu, soma neno, soma neno, soma neno.
Read the word, read the word, read the word.
Unaona anaingilia hapa, anatokea pale, hata anasoma sijui.
You see, enters here and goes away. I don't know if he reads or not.
Lakini sasa hivi ananipa ratiba ya vitabu anavyosoma.
But now, he gives me the schedule of what he
Simsimamii,
Yes.
reads.
yuko mbali na mimi.
He's far from me.
Mwenyewe tu alipofika akajiwekea mkakati wa kusoma.
Hallelujah.
Kwa sababu gani? Ameenda nchi ambayo hakuna Mungu, lakini ana Mungu wa baba yake,
He's in a country that has no God. But he has the God of his
Yes.
ana Mungu wa mama yake.
father, and has the God of his mother.
Yes.
Anajipangia mwenyewe vitabu anavyosoma.
He reads himself the books he reads.
Akiona kigumu ananiuliza swali, na mimi najua na oh, kumbe kimeingia.
When it's hard and asks me a question, I know it has entered.
Kwa tusikate tamaa mama, acha wewe walete kanisani,
We should not give up. Let us
Uh-huh.
acha wasikie tu.
bring him to church.
Ah.
Hii ni mbegu, haifi hata kama
Let them hear this word.
Yes.
kuna kiu ina njaa.
Does not die.
Hii mbegu haifi hata kama mvua itanyesha miaka 5, hii mbegu haitakufa.
Uh-huh. Yes.
Hii nguvu inakaa ndani yake.
This seed will not die. Power stays inside of you.
Huku mvua ikipita, Bible inasema kwa harufu ya maji,
When the rain comes, the Bible says, the smell of
Yes.
sio kwa maji, kwa
water,
Mm-mm.
harufu ya maji utachipuka tu.
the smell of water, it will germinate.
Hata jangwani utachipuka tu, kwa sababu ni asili ya nguvu ya Mungu, huwa haizuiliki.
Even in the desert, it germinate.
Acha tuseme haleluya.
It's not limited. Amen.
Amen.
Mimi mwenyewe ni mfano.
I'm the example.
Bibi yangu alikuwa akisema, asema njoo tuombe.
My grandma used to say, let's come to pray.
Sasa njoo tuombe, nimechoka.
Come and pray. I'm tired.
Ungeliniambia leo ningesimama mbele yako.
You should have told me. I should have stood here.
Sio kazi ambayo nilifikiria, sio kazi ambayo ilikuwa kwenye akili zangu,
It's not something that I saw. Not something I thought in my mind.
Yes.
sikuwahi fikiri, lakini najua ni mbegu ilipandwa na yule mwanamke.
I never thought. I know it's the seed that was planted by that woman.
Yule mwanamke alikuwa akinilazimisha kusoma neno.
That woman forced me to read the Word of God.
Wakati mwingine anajifanya kama vile haoni kwenye Biblia.
Sometimes she pretended that I'm not seeing the Bible.
Ananiambia miwani yangu haioni vizuri, nisomee. Kumbe anataka nisome.
Read it for me. But she wanted
Amen.
Kumbe kile ninachosoma hakitoki, kinabaki ndani yangu.
to read. What I read is not go away. It stays inside me.
Amenifundisha kuimba tenzi, amenifundisha kuomba, lakini sio kwa sababu amenisimamia.
She taught me to read. She taught me how to pray. Not because she stood unto me.
Nilikuwa nafanya huku nalia, nafanya huku nanung'unika, naona kama mateso, lakini kumbe alijua kitu anachoachilia ndani yangu.
Because I did it while crying. I did it while I was sad. I saw it as She was saying something inside.
Sitajuta maisha yangu kwa sababu ameniachilia urithi ambao dunia haiwezi kunipa.
Does not give you.
Nguvu ya neno la Mungu,
It's the power
Amen.
nguvu ya neno la Mungu.
of the word of God. The power of the word of God.
Leo hii nina ujasiri wa kuongea na kila mtu, lakini ni nguvu ya neno la Mungu ndani yangu.
Today I The confidence to someone. It's the power of the word of God inside me.
Hiyo ndio fahari yangu tu, sina kingine chochote.
That's my pride. There's nothing else.
Ni nguvu ya neno la Mungu linalofanya kazi ndani yangu.
It's the power of the word of God inside me.
Amen.
Nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, usikate tamaa.
I want to tell you something. Don't give up.
Yes.
Usikate tamaa.
Don't give up.
Yes.
Niliwahi kuambia wana wa neno la neema, wale ambao wana watoto wadogo, hakikisha usiku, nikawaambia laiti ningepewa tena ruhusa ya kurudisha watoto wangu tumboni, alafu niwazae tena, nianze kuwafundisha sasa.
Once told the ones with small children, make sure that if you've given the chance to return my children and give them back again and teach them again.
Niliwaambia ninyi watu mliozaa hapa kwenye neno la neema, nikasema jioni tafuta vitabu, ingia kwenye chumba cha watoto wako, soma hadithi pamoja na wao, hadithi za neno la Mungu.
I told them that in the evening, find books. Enter in the room, read with them the stories of the Word of God.
Bible inasema hata sahau mpaka uzee wake.
The Bible says, do not forget until it's elderly.
Usicheze na huu wakati watoto wako wakiwa wadogo. Tumia vizuri, weka neno la Mungu ndani yao.
Don't play this time when they're small.
Hallelujah.
Weka neno la Mungu ndani yao.
Put the word of God inside them.
Yes.
Put the word of God inside them.
Tafuta katuni, weka neno la Mungu ndani yao.
Find cartoons. Put the word of God inside them.
Yes.
Halitafutika.
It will not be erased.
Ulimwengu tunaoendea sio rafiki kwa kizazi chetu, lakini kitakachotuokoa na kutukomboa ni
The generation that we're going to is not what will help us and
Yes.
nguvu ya neno la Mungu peke yake.
redeem us is the power of the word of God.
Nguvu ya neno la Mungu peke yake.
The power of the word of God.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Usiseme mtoto wangu anapenda katuni mpaka analala hapo hapo.
Don't say that my child loves cartoons and she sleeps there.
Katuni zipi?
What cartoons?
Zipi?
Which ones?
Zina nini anachojifunza?
What do they have to learn?
Na sasa hivi wametuambia kwamba katuni nyingi wameshazigeuza,
They've told us that many
Kweli.
si ndio?
cartoons are turned.
Ndio.
Lakini wewe umekaa hapo, anapenda katuni na wewe unafurahi.
And you're sitting there. He loves cartoons and you're happy.
Akikaa kwenye katuni wala hanisumbui.
He lives in the cartoons, does not disturb me.
Anakula hapo hapo, analala hapo hapo, anamkia hapo hapo, na wewe unafanya shughuli zako.
She eats there, she sleeps there, and wakes up there, and you do your things.
Chunga maisha.
What's your life?
Weka neno la Mungu.
Amen.
Put the word of God.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Praise the Lord.
Weka neno la Mungu ndani yako.
Put the word of God
Amen.
Utaona nini kitatokea.
inside you. You see what will be done.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Vitabu supportive vya hicho nilichokisema. Mwanzo 1 mlango wa 3,
Genesis chapter 1, verse 3
Mwanzo 1 mlango mstari wa 3 na mstari wa 4.
and verse 4,
Afuruka nenda mstari wa 6, mstari wa 7 na mstari wa 9.
then verse 6, verse 7, and verse 9.
Mungu kufanya yasiyokuwepo kuwepo. Andika Zaburi ya 33
God makes things that are not. Psalms chapter 3,
6.
verse 6.
Andika kitabu cha Waebrania 11:3.
Hebrews chapter 11, verse 13.
Andika pia Pita wa pili mlango wa 3
2 Peter the 3, verse 5.
mstari wa 5.